Habari za wakati huu, mpendwa mtazamaji wa NIYAKO TV. Kipindi kinachokujia sasa hivi ni Maarifa Yetu. Ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya kijamii na masuala yote yanayotuzunguka katika jamii. So siku ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la kupinga ndoa za utotoni na kumpa mtoto wa kike haki ya elimu. Leo tunakusudia kuhamasisha, kuelimisha na kuwawezesha wasikilizaji wetu kuhusu madhara ya ndoa za utotoni. So leo pia tupo na katibu mkuu wa Right Mind Foundation ambaye atajitambulisha na atatuambia kuhusiana na taasisi yao ambayo sio ya kiserikali. Habari za wakati huu?
Sama yangu habari za saizi.
Okay. Mambo yanakwendaje? Biashara zinasemaje?
Salama, tunamshukuru Mungu, tunakoma koma hivyo huko kwa taasisi zetu hizo. Yes, siku zinakwenda, tunashukuru Mungu.
Okay, naomba ujitambulishe, useme wewe ni nani na unafanya nini, cheo chako kwenye taasisi yenu. Yes.
Yes. Naitwa Emmanuel Plax Mushi, ni katibu mkuu wa Right Mind Foundation, ni taasisi ambayo sio kwa kiserikali, yani NGOs, ambayo tuna makao makuu katika ofisi za Mvomero Morogoro. Pia vile vile tuna ofisi ndogo Dar es Salaam hapa ambako ndo ofisi ya katibu mkuu iliyokuwepo, tuko maeneo ya Tegeta. Yes. Kwa mimi pale ni kama katibu mkuu. Pia vile vile tuna viongozi katika mikoa mitatu. Tuna viongozi Morogoro, tuna viongozi Dodoma, tuna viongozi na mkoa wa Lindi. Yes, taasisi yetu ni taasisi ambayo tulipata kibali rasmi kufanya kazi ya NGOs mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 2021. Yes, tulipata kibali katika Wizara ya Mambo ya Ndani, pia katika Wizara ya Mambo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Kwa hiyo tukapewa certificate kwamba tufanye ndani ya 10 years, sababu vibali ni miaka 10. Kwamba tufanye after 10 years tuna renew kibali chingine. Yes.
Okay. So unaweza ukatuambia ni mlikuwa mna lengo gani kuanzisha taasisi hii, yani aim kubwa kuanzisha taasisi hii ilikuwa ni nini?
Okay, wakati inaanza ilianza kama affiliation ambako ilianzia yalikuwa ni mawazo ya baadhi ya wanafunzi ambao tulikuwa tunasoma Chuo Kikuu cha Mzumbe, wanafunzi wa sheria na wanafunzi wa masomo ya utawala wa umma na uongozi. Kwa hiyo tukafanya kama affiliation ambayo ilikuwa iko chini ya ofisi ya MUSO. Baadaye baada ya kuhitimu chuo kila mtu akaenda kwake. Kwa hiyo mimi na mwenzangu ambaye ndo CEO wetu Rachel Vedatus tukakaa chini tukasema hapana, kwa kuwa kule ilikuwa na affiliation, kwa nini tufanye ikawa taasisi kabisa? Then tukafuatilia vibali katika mkoa wa Morogoro, tukapewa kibali cha kwanza kabisa tulipewa katika halmashauri ya Mvomero. Yes, baada ya hapo tukaona hapana, lazima ifanye katika nchi nzima. Kwa hiyo tukaandaa proposal tukapeleka wizarani, then wakatuuliza maswali kadhaa kadhaa kwa tufanye, tukapewa kibali. Sasa malengo makuu yapo malengo manne. Lengo la kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa jamii. Lengo la pili, hii taasisi tunasema ni foundation, ina maana inarudisha hisani kwa jamii. Yes, kwa mfano tuliwahi kufanya hapa mara ya kwanza wakati ndio inaanza, tulifanya misaada mbalimbali kwamba tulikwenda kwenye zile shule ambazo unakuta mwanafunzi yuko pale lakini hana mzazi yeyote wala hana mlezi, kwa unakuta wana mahitaji maalum kwa mfano kama vifaa vya shule. First tulifanikiwa kutoa takribani uniform kwa wanafunzi 1000 katika wilaya ya Mvomero kwa mara ya kwanza tunaanza. Kwanza kama sarafani hivi tukasema mtu tuanze kwanza. Wakati tunaanza tulikuwa hatuna founders, baadhi wakatunga mkono akiwemo afisa elimu wa wilaya ya Mvomero, pia akiwemo mheshimiwa diwani kata ya Mzumbe. Tukafanya pale, tukaenda kutoa taulo zake kwa mabinti. Mabinti takribani 100 na kitu walikuwa wanakosa masomo wakati siku zao zile za hedhi. Yes, tukatoa pale taulo kwa mabinti. Then baada ya hapo tukatoa pia baskeli kwa wanafunzi ambao unajua kule Mvomero ni wilaya fulani ambayo iko vijijini, ukuta mtu anatoka shule iko takribani 7 kilometers, umeona wanatembea kwa mguu.
Wanatembea.
Tukasema sasa huyu mwanafunzi kwa staili hii kufaulu ni ngumu. Kwa hiyo tukaandaa baskeli, tukatoa baskeli zipatazo 15 kwa baadhi ya wanafunzi wa kiume. Pia baada ya kufanya hivyo, baadaye mkuu wa shule akatupigia simu akasema ile kampeni mliyofanya imetoa hamasa kwa vijana, kwa sababu ile shule ilikuwa yenyewe kupata division 1 ilikuwa ni changamoto, ilikuwa kwa sababu historia ilikuwa ni kama takriban miaka 10 na pale ilikuwa ni 4 3 4 1 4 1, zingine zile kutokea 3 labda ni mwanafunzi yule ambaye ni kwa kidogo kuna support fulani anapata. Kwa baada ya kufanya ile campaign tukawaelezea, tukawapa zile support, zile vitu, vifaa vya shule. Baada ya hapo tukapata kwa mara ya kwanza tumeonyesha kwamba tulipata division nini 4 zilikuwa kama 60, pia vile vile 1 zilikuwa 3 kwa ile shule kwa mara ya kwanza.
Kwamba tulifanya vile pia ikazaa matunda. Kwa hiyo tukapata pia mwaliko kwa mkuu wa wilaya Mvomero kutushukuru kwamba ile kampeni mliofanya imeenda kuzaa matunda.
Yeah, na kweli imezaa matunda.
Yes.
So unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na hii kampeni ambayo mtakuwa nayo ni siku chache zijazo, ambazo nimeona mgeni rasmi atakuwa ni DC wa yeah.
Yes. Korogwe, yes. Mheshimiwa Comrade Jokate Mwegelo.
Yes.
Yes. Sasa hii kampeni waga tunafanya katika mikoa mitano kwa mwaka. Yes. Tushafanya mikoa miwili ambako tulifanya katika mkoa wa Morogoro na mkoa wa Dodoma. Sasa hivi tunakwenda kufanya katika mkoa wa Tanga, halmashauri ya Korogwe. Yes, hii kampeni inakwenda kuja na Mwache Asome. Mwache Asome ni kampeni ambayo tunakwenda kufanya pale Korogwe kama vile kwenda kupinga ndoa za utotoni. Yes. Ambako tulipata mwaliko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe kwamba njoeni mfanye, kwa sababu alishaona kazi tulifanya Morogoro na Dodoma, akasema yes, nimevutiwa. Kwa hiyo tukaandaa proposal pale tukampelekea, akasema yes, hii ni big issue kwamba tunaenda kufanya pale kampeni ambako itakwenda kufanyika katika siku 7, ambako siku ya kwanza itakuwa ni tarehe 22 Septemba katika wilaya ya Korogwe. Yes, tumekwenda pale kwanza kabisa tumekwenda na mambo makuu manne. Jambo la kwanza kabisa tumekwenda kutoa elimu kwa mabinti, elimu rika tunasema. Sisi humu kwenye Halmashauri Foundation kuna kitengo cha elimu rika kwamba kuna watu ambao ni wataalamu kabisa wa mambo hayo. Kuna mapasta mule, kuna maustazi na kuna watu ambao kabisa wamesomea mambo ya psychology issue, yes, ambako ni kazi yao hiyo kutoa elimu rika kwa mabinti. Pia vile tunakwenda kutoa elimu kwa jamii. Elimu gani? Kwamba elimu ya ujasiriamali. Yes, tunakwenda kuungana na afisa maendeleo wa wilaya, tunakwenda kukutana na vikundi mbalimbali vya kutoa elimu ya ujasiriamali, pia hata kwa wanafunzi ambao ni mabinti. Bwana, unajua mtu mwingine akishahitimu shule sio ambao wanaweza kufaulu kwenda advanced level, kwenda chuo.
Yeah, ni kweli. Unaona wengine wanaenda wanakuwa wasichana wa kazi, wafanya biashara ndogo.
Yes. Wasichana wa kazi. Sasa wewe msichana, wewe unaambia kwa msichana wa kazi kumpatia elimu ya ujasiriamali, kwa anafanya kazi hata kama anapata kwa shilingi 10,000 kwa siku, unampatia nini? Elimu ya ujasiriamali. Sasa wewe bwana, wewe ukishindwa kufaulu shule, kuna elimu nyingine ya ujasiriamali. Pia vile vile. Pia cha tatu, pia tunakwenda kutoa misaada mbalimbali. Sisi ni foundation. Yes, sisi ni kama tunatoa hisani kwa jamii. Yes, tumeandaa kwenda kutoa padi za kike kwa watoto wa kike, sababu tuliambiwa kwamba kuna baadhi ya wasichana wanakosa masomo. Mkuta mtu anaingia kwenye zile siku zake za hedhi, then wiki nzima huzuri shuleni. Yes, sasa tunakwenda kutoa takribani pads 5,000 kwa mabinti. Pia tunakwenda kutoa vifaa vya shule, tunakwenda kutoa uniform, tunakwenda kutoa mashati, tunakwenda kutoa mabegi na daftari kwa wanafunzi wale ambao ni yatima, ambao hawana baba, hawana mama wala hawana mlezi yoyote. Yes, vile vile. Pia vile vile tunakwenda kufanya utalii. Yes, kwa sababu sisi vile vile ni mabalozi wa utalii. Tunakwenda kufanya utalii, kutoa hamasa utalii wa ndani.
Ndani.
Yes, tutatembea baadhi ya vituo vya Korogwe. Yes.
Okay, so unaweza ukatuambia kwamba kwa sababu unajua kila kitu kina changamoto zake, kila kitu kina shida, kwa sababu wanasema kwamba hakuna kitu ambacho kina faida kikakosa pia hasara, changamoto, mambo kama hayo.
Yes.
Kwa hiyo ni changamoto gani mnazokutana nazo za kijamii na za kisheria kwenye foundation au kwenye kazi mnazozifanya nyinyi?
Yes, changamoto ya kwanza ambayo kwanza kabisa kisheria, ambako wakati tunaanza hii taasisi yetu inaanza kwenye kibali. Unajua sababu sasa hivi kumekuwa na baadhi ya NGO zinafanya mambo ya ovyo sana. Wanaomba kibali kwamba ni NGO fulani, lakini mwisho wa siku mwe ndani mwe wafanya tu wanachokifanya. Kwa kama sasa hivi kama ulisikia kuna baadhi ya matatizo ya ushoga. Yes, kuna baadhi ya NGO kama ulisikia zilifungiwa kwa mambo ya ushoga kwamba zina support tabia ovu ambazo kwa policy ya nchi sio sahihi. Sasa tukaambiwa jamani, hii taasisi yenu je, ni kweli? Tukaambiwa ni kweli, dokumenti hizi hapa. Wakaziona hapa, akasema yes, kitu kikubwa sana. Pia kwa jamii pia shida ni kwamba uelewa. Unajua mtu anapokuja sisi huko anajua labda hii sehemu ni sehemu ya fursa. Anajua kama hii ni NGO. NGO ni maana yake ni kwamba hivi haina faida moja moja kwa moja.
Yeah, it's a non-governmental organization.
Sasa yes, ni kama volunteers fulani. Sasa mtu mwingine labda anafanya kazi sehemu fulani, kwamba bwana ise kuna tukio ile hapa, twende tuka volunteer, naona hapana, ise nitalipa shilingi ngapi kwa siku? Unajua vizuri. Sasa kwamba binadamu wengi sana tunataka tupate faida ya haraka haraka.
Right.
Yes. Wakati kwa sababu kama hivi, ili upate faida ya haraka lazima kwanza jamii yako itambue mchango wako. Yes. Pia vile vile shida nyingine tunayopata sana sana ni masuala ya founders, sponsors. Yes. Kuna baadhi tunawapelekea proposal, bwana sisi taasisi fulani tunataka tufanye tukio fulani. Umeona eh? Lakini mwisho wa siku inakuwa kwenye kupokea ile proposal inachukua time. Unakuta labda wanakuja kutujibu majibu labda tayari tukio limeshapita. Bwana tulisahau. Unajua yes. Pia vile vile changamoto nyingine sisi bado tunajitafuta.
Bado so sababu tupo kwenye game takriban mwaka mmoja sasa. Yes, ni bado tunahitaji kama msaada mkubwa sana kwa jamii kutusupport. Pia vile vile kupata kibali katika halmashauri husika. Unakuta halmashauri baadhi zinakuwa zina chenga chenga. Kuta ukienda pale kiongozi hayupo, anakuambia kuna nini, nani umetoka wapi, unajua vile. Yes. Pia vile vile corruption, unajua tunakwenda sehemu kuomba kibali fulani tukio fulani, wanataka bwana nyinyi mmejipangaje?
Yeah.
Sasa tunaambia sisi ni NGO na tunafanya kwa faida ya jamii. Sisi sio biashara ya kibiashara. Yes, sisi ni NGO ambayo tunatoa hisani kwa jamii. Pia vile vile ni shida pia hiyo ni corruption. Corruption pia tunasema kwamba na bureaucracy, kwamba unakuta baadhi ya taasisi zinakuwa ni zina cost kubwa sana. Unakuta mmeenda leo mmepeleka vibali mnajibiwa labda after one week. Sasa zile cost za kwenda kufuatilia kule, unakuta mtu mwingine ana volunteer anakwambia sasa mimi nishakaa hapa nimetumia gharama zangu zimeshaisha, unajua ile. Yes.
Je, mmejipanga vipi kushirikisha jamii katika kuwasaidia nyie ili kuweza kutokomeza ndoa za utotoni? Nimezoea sana mimba za utotoni, tumesoma sana mimba za utotoni, so nimezoea mimba za utotoni. Kwa hiyo mnaishirikisha vipi jamii kwenye kuwasaidia, kwa sababu hii hapa ni swala la kijamii. Kwa hiyo ili kuweza kufanikisha hili jambo, inabidi kwa namna moja au nyingine muweze kuishirikisha jamii katika kampeni yenu hii, ili nao wawe ni kama mabalozi wenu wa kwenda kueneza habari mnazoenda kuwapa.
Yes.
So mmejipanga vipi?
Okay, jambo la kwanza kabisa tumepanga kwamba kwenye kila halmashauri ambapo sisi tupo tumetoa baadhi ya mawakala wetu.
Yeah.
Na maana kwa mfano sisi humu kuna baadhi wamehitimu chuo, kutoa wamesoma labda kozi fulani za masuala ya kijamii, labda sociology nzuri. Sasa tunawezesha kwamba sikilizeni, tunapata labda nauli za kila siku, bwana nendeni pale ofisi fulani ya kata, kaeni pale labda after labda baada ya wiki moja mkae pale mtoe elimu kwa jamii. Kwa sisi tunawalipa wale vijana, wanakwenda pale wanatembea nyumba kwa nyumba, shule kwa shule, kwenda kutoa elimu mbalimbali. Tunaambia sasa wewe umesoma education lakini bado hujaajiriwa, lakini njoo kwetu sisi huku tunakupa shilingi kadhaa kama nauli tu ya kwenda pale. Kwa wanakuwa wanatembea kila shule. Sababu tulifanya zoezi katika halmashauri ya Mvomero kwamba tulitembea shule zote, tunatoa elimu kila siku, kwa sababu tunatumia vile vipindi vya dini vya shuleni. Bwana wewe bwana, kuna kipindi fulani cha dini, nenda kule katoe elimu kwa mabinti. Sasa anatumia kile kipindi kutoa elimu nyingine ambayo sasa ni elimu elimu ya kijamii kwa wale mabinti ambao wako mashuleni. Pia vile vile tumeandaa dawati maalum ambako tumefanya makubaliano na baadhi ya hawa tunasema maafisa jamii ya wale halmashauri kadhaa. Bwana, sisi tumeandaa baadhi ya strategy, bwana, sisi tutatumia nyie katika kufanikisha kampeni yetu. Pia vile vile tumetoa mawasiliano yetu kwa balozi wa kila kata, wale mabalozi wa nyumba. Maana sisi hapa ikitokea issue yote imetokea labda ya ndoa utotoni, sisi tupigie simu, sisi ni maambasada, ni mabalozi kwenye hili swala. Pia vile vile tumeingia makubaliano na baadhi ya maskari polisi ambao pia ni wadau wetu, kwa sababu kule kuna dawati la jinsia. Yes, tumeingia nao kule ubia kwamba ikitokea issue yoyote sisi muda wote saa yoyote tupo tayari, hata kama ni saa 6 usiku sisi tupo tayari, tutapiga simu, bwana, mtaa fulani umetokea shida fulani, endeni pale. Tulifanikiwa. Kwa mfano mdogo, itokee issue fulani, ilitokea kuna binti alikuwa anataka kuolewa katika halmashauri ya Mvomero huko, tukapata taarifa bwana, kuna binti alikuwa anaolewa, lakini yule binti alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa ndio kwanza yuko form 2. Tukaenda kule, ilikuwa ni kama muda kama saa 4, tukaenda kule tukachukua askari polisi mmoja, tukaenda naye kule, tukaambia bwana, hapana, hili swala haliwezekani, kwani sisi ni nini? Ni mabalozi wa hili swala. Kwa hiyo yule binti yule tukamsaidia, sababu familia ilitaka aolewe familia yake, anataka kama vile kumpusha wale kusema hapana, huyu binti ni bado ni mwanafunzi, bado ni mwanafunzi. Yes, kwamba tukasaidia kutoa hilo tatizo katika jamii. Yes.
So umezungumzia swala la kufanya kazi na dawati la kijinsia.
Yes.
So mnafanyaje nao kazi? Kwa sababu nimeshakutana na cases kama mbili tatu kuhusiana na dawati la jinsia, unakuta labda mtoto au mwanamke amefanyiwa jambo ambalo sio, au kuna kipindi kuna mwanafunzi alikuwa analazimishwa kuolewa, lakini yeye akawa hataki.
Yes.
Kwa hiyo watu waliokuwa wanamzunguka wakamwambia aende akaripoti kwenye dawati la jinsia.
La jinsia.
Lakini sasa alipofika kwenye dawati la jinsia, yani kama alikutana na watu ambao ni jamii ile ile, kwamba yani hawakuweza kumsaidia, ambia ule ni baba yako, sisi haituhusu, wewe rudi kwa babako.
Jamii ile ile ambayo support. Yes.
Kwa hiyo vitendo kama hivyo vinafanyika na watu wengi wanasikia kwamba unakuta mtu ameenda kwenye dawati la jinsia, labda mwanamke amepigwa, lakini asaidike, anaambiwa rudi nyumbani.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mnahakikisha vipi kwamba lile dawati la kijinsia linafanya kazi yake ipasavyo?
Ya sisi huku tuna kitengo cha sheria kwamba kuna mawakili kabisa, ni mawakili. Mimi mwenyewe ni mwanasheria na professional sheria, na nimesoma sheria. Pia vile vile tuna mawakili wetu ambao ni part and parcel ya taasisi. Kwa ikitokea shida yoyote ambayo kama kuna binti anataka kuolewa, tunampatia wakili advocate kumsimamia hatua kwa hatua. Ni wakili anakuwa anafanya ni voluntary, anafanya kama kutoa nini msaada kwa jamii, sababu ni mwanataasisi. Kwa hivyo tunakuwa tunasimamia jada lake kupitia wakili wetu. Tunashukuru sana Mungu, sasa hivi mahakama za mwanzo zimeruhusu kupinini kwenda kwa mawakili kusimamia kesi za mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo tunatumia mawakili wetu. Tuna mawakili kwenye kila mkoa ambako sisi tupo. Tuna mawakili mkoa wa Morogoro, tuna mawakili Dodoma, tuna mawakili Dar es Salaam hapa. Sasa wale mawakili wanakuwa wanafuatilia lile shauri hatua kwa hatua mpaka mwisho utakapofika ni wapi. Yes.
Okay, so mna mafanikio yapi ambayo mnaweza mkajivunia nyie kama taasisi tangia mmeanzishwa? Umesema mna mwaka mmoja sasa.
Yes.
Kwa hiyo ni mafanikio yapi ambayo mnajivunia kama taasisi kwamba we have achieved this and this mpaka sasa hivi?
Yes, mafanikio ya kwanza kabisa tumefanikiwa katika kukua. Unajua kila kitu kinapoanzishwa kinabidi kikue. Yes, ni fanikio la kwanza vile vile. Fanikio la pili pia tumesaidia kuwa sehemu ya jamii yetu. Yes, tumefanikiwa kutoa msaada kwa jamii. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa kama nikwambia hawana wazazi, hawana baba wala hawana walezi, yaani wapo tu. Sasa sisi ni kama wazazi wao. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wanafunzi tunalipia ada hizi ambazo tunasema sasa kuna ada, kuna zile ambazo gharama za uniform za nini tunawalipia. Pia vitu tumefanikiwa, kuna mwanafunzi mmoja tulimkuta akiwa advanced level, yes, akiwa yuko form 6, alikuwa hana msaada wote na kule kwa analipa ada kipindi cha nyuma. Yes, tukamsaidia kumlipia na sasa hivi yuko mwaka wa pili. Pia vile tukamsaidia kumwombea mkopo wa chuo akapata 100% kabisa, na sasa hivi yuko mwaka pia anasoma shahada ya uhasibu. Yes. Pia vile vile tumefanikiwa kwenda kutoa hamasa kwa jamii. Kwa mfano, kuna baadhi ya wilaya ambazo zilikuwa wana tabia kwamba binti fulani akifikisha umri fulani inabidi achezwe, ni kama ni mila zao wanasema kuchezwa. Tukaenda kwetu tukatoa elimu, tukasema hapana, huu binti kishampatia hii elimu ya kuchezwa automatically kisaikolojia afanye.
Mnamgharimu.
Yes, tukaenda kutoa elimu. Tunashukuru Mungu kwa sasa hivi ile dhana ya kuchezwa imeondoka kwenye baadhi ya vijiji ambavyo sisi tufanye tumefika. Pia vile vile mafanikio mengine ni kwamba tumefanikiwa kwenye masuala ya kisheria. Kuna baadhi ya mashauri ambayo yalikuwa katika data jinsia ambayo yalikuwa yanasuasua yanalengalenga, tukapeleka mawakili wetu kule, wakasaidia kwenda kufanya improvement, kwenda kuhakikisha bwana hii shauri inafika nini, inafika mwisho. Pia vile vile tumesaidia katika kesi fulani, ilikuwa ni kesi ya mirathi, ile kitengo cha mirathi humo, tumesaidia kumsaidia mama mmoja alikuwa na mwanae, alikuwa ameolewa sehemu. Sasa yule mume wake akafa. Baada ya kufa akawa kwenye mirathi na msumana, na wewe nini hapo, wewe hapo una chako. Tukasema hapana, sheria iseme hivyo. Kwa tukamsaidia mama akapata haki yake yote ya msingi na mwanae pia akapata haki yake yote ya msingi. Mpaka sasa hivi anakuwa vizuri kabisa na mwanae wako sawa kabisa na ile familia yake.
So mbali na changamoto ulizoniambia, je, ushaikutana labda ya changamoto kupigwa, kufukuzwa? Unajua bwana, vijijini kuna wale wazee ambao ni wabishi wabishi, unakuta labda kijiji kina mambo mengi mengi, kwa labda mshaikutana na changamoto za namna hiyo?
Yes, yes. Yes. Tulipofika sehemu katika kijiji fulani hivi, tukutana na kuna mzee alikuwa anafungwa, kutana na huyo mzee, ni mzee wa huyo binti, alikuwa ana fimbo fulani hivi. Sasa mmoja wapo mjumbe wetu, mwanasheria wetu mmoja akapigwa fimbo ya mkono ikamuumiza. Na bahati nzuri sana sana tulikuwa na kiongozi ambaye yuko pale, ambaye kiongozi wa mtaa akatudefend kwa sababu na watu ni watu wazuri sana, ni ambassador kwenye ile tukio, kwa tukio lenu. Yes. Pia vile vile tuwe kufika sehemu hiyo, hiyo sehemu tulifika ni mambo ya kishirikina. Unajua sawa, haya mambo aga tuamini kila mambo yapo haya.
Serikali haiamini katika mambo ya kishirikina.
Yes. Tulifika sehemu tulipiga simu bana, kuna ndoa sehemu fulani inafungwa ya binti, japokuwa sio mwanafunzi lakini yuko under 18. Kufika pale tukaambia na ile nyumba tumefahamu, ila kufika pale ile nyumba hatukuiona ile nyumba. Zunguka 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 tuzunguka hapo, nyumba tukuiona. Sasa kuna mzee akasema, kuna kitu mimi ni mkazi wa huko nafahamu kuna kitu fulani kiko sawa. So mimi of course mimi samini wala maskini. Ila sasa tukafika tukabidi tena mahali tupewe dawa fulani hivi tukapaka usoni kwamba tuone nyumba iko sehemu fulani. Unaona eh? Na kwa hiyo sehemu tulipita sababu hapana bana, nyumba iko sehemu fulani, ipo hiyo nyumba hiyo. Lakini dawa kuna baadhi ya watu wakasema, sasa bwana mpaka hapa imetosha. Ila mimi na kiongozi wangu tukapaka ile dawa usoni, tukaenda pale kweli bwana, nyumba ipo bwana, ile nyumba
Na mkaenda mkapata mambo yanafanyika.
anafanyika. Yes, bahati nzuri tukatoa hayo mambo kwenye polisi, wakaja hapa wakashughulikia hilo swali ikawa solved. Yes.
Na kweli changamoto zipo, mnapitia changamoto.
Zipo sana.
Unajua bana, Kwenye masuala ya kijamii, kwenye jamii siku zote kama unajaribu kupinga kitu fulani, lazima utakutana na changamoto kama hizi.
Yes. Na shida kubwa sana ni mila. Unajua kuna baadhi ya makabila ambayo yanaamini kwamba binti akishafikisha miaka 15 ana haki ya kuamuliwa.
Right.
Yes, kwamba yeye mwenyewe maamuzi yake hana, yani mpaka wazazi wamwamulie. Pia vile vile kuna sheria ambayo ipo. Yeye nashukuru Mungu, mwaka 2016 Mahakama Kuu ilitoa amri, ilitoa ruling kwamba hiyo sheria ni batili. Ilikuwa ni kifungu cha 15 na 17 cha sheria ya ndoa kwamba kinamruhusu binti yote ambaye yuko miaka 15 anaruhusiwa kuolewa kwa idhini ya wazazi. Sasa hiyo inapeleka kwa binti nini? Binti ana maamuzi ya kufanya. Pia Mahakama Kuu ikatoa jambo na hii sheria ni batili. Kwa nini? Ni kuzana na katiba. Na kama unajua kwa sheria ambayo ipo ambayo na katiba ni kosa kisheria. Nafahamu. Yes, tunashukuru sana Mungu, serikali imefanya jitihada kwamba imeenda kufuta hivyo vifungu 15 na 17 cha sheria ya ndoa.
Pia na nadhani watazamaji wetu nao wamepata kuelewa na kuwa na unajua, unaweza ukawa na uelewa kitu fulani lakini ule upana wake.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nadhani wamepata kujua kwamba Right Mind Foundation inafanya nini, Right Mind Foundation ni kina nani, Right Mind Foundation ina deal na kina nani.
Yes, kweli. Yes.
Kwa hiyo nadhani watu watajitokeza kwa wingi sana ili kuwasaidia na ili kushikana mikono na nyie kwenye suala hili zima la kupinga ndoa za utotoni na kuhamasisha elimu kwa mabinti.
Ndoa za utotoni. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukatupa labda brief ni nini kitaenda kufanyika kwenye
Hiyo kampeni yetu, hii washa yetu, yes.
kwenye kampeni yenu ambayo unaenda kuifanya Tanga ya?
Ni Tanga, yes.
Yes.
Kwamba tunakwenda Tanga katika halmashauri ya Korogwe, tunakwenda kufanya kampeni ya Mwache Asome 2023. Hii ni kampeni ambayo tunakwenda kutoa elimu kwa jamii, haswa haswa mabinti katika ukumbi wa Lengeni Hall. Tunakwenda pale, tunakwenda kuzungumza na mabinti wa wilaya ya Korogwe nzima ambao ni wanafunzi. Yes, mkuu mgeni atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe, atakuwa yupo yeye pia, atakuwa vile vile na mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe atakuwepo. Sasa tunakwenda pale kutoa elimu, pia vile tunakwenda kutoa msaada kwa jamii ya mabinti ambao wako pale. Pia vile vile tunakwenda kuwasapoti wasikose masomo yao, kwamba tunakwenda kutoa taulo za kike kwa kila binti ambaye atakayefika pale. Sasa nilikuwa natoa kwa jamii kwamba itusapoti. So unajua kila kitu kinahitaji assist, kinahitaji msaada mbalimbali. Yes, kwamba sisi waga tunatoa kama vile mwaliko kwa sponsors baadhi wa support. Kuna baadhi wameshiriki kusupport, wamesema tutaenda nao. Sasa kama mtu ambaye anasikia, mtu yote anasikiza sasa hivi aje ofisini kwetu, niko Dar es Salaam kwa sababu ofisini kwetu tuzungumze, tuongee kwamba kwa Dar es Salaam ziko Tegeta, ni Tegeta hapo wanapita barabara ya Wazo msikitini, tuko pale.
Ofisi zenu kwa Dar es Salaam ziko
Yes. Au namba yangu mimi ni 0756496523.
Rudia tena ofisi.
Anipigie simu 0756496523. Hiyo ni namba ya Katibu Mkuu Emmanuel Plaxid Mushi. Yes.
Mpendwa mtazamaji wangu, nadhani umesikia na umepata kuelewa na umepata kuwa na uelewa zaidi. So nadhani wote tutakuwa na ile moyo wa kujitoa ili kuweza kumsaidia yule binti ambaye yuko eneo fulani ambaye labda analazimishwa kuweza kuolewa. Nadhani pia wewe mwenyewe utakuwa ni ambassador kwamba utaenda kufundisha watu kwamba bwana, hichi kitu ni kibaya na hichi kitu hakiruhusiwi kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo napenda nikutakie siku njema, na hii ni yako, na ulikuwa nami Evelyn Peter pamoja na mgeni wetu Emmanuel kutoka Right Mind Foundation. Uwe na siku njema.
Nashukuru sana.
Ni yako, ni Yako TV.